Watoto saba wa Ukraine waliotenganishwa na familia zao kutokana na mzozo unaoendelea dhidi ya Russia wanatarajiwa kutoka kizuizini nchini Russia na kuunganishwa na familia zao. Mabadilishano hayo yanaenda sambamba na watoto saba wa Russia waliokuwa kizuizini nchini Ukraine ambao familia zao zilikiri kupotezana nao mara baada ya kuanza kwa mzozo wa Russia na Ukraine mapema Februari 2022. Mabadilishano ya watoto hao wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 6 hadi 16 yameratibiwa na taifa la Qatar, wakati ambao mashambulizi ya Russia na Ukraine yanatajwa kushika kasi sambamba na kubadilishana makombora baina ya mataifa hayo. Kwa mujibu wa kamishina wa watoto nchini Russia, Maria Belova, watoto hao watarejeshwa na kwenda kuishi kwa wazazi wao katika pande zote mbili za mabadilishano. Belova amesema watoto waliokuwa chini ya uangalizi wa Russia walikuwa katika wakati mgumu, ambapo kati ya hao walionekana wakiishi kama yatima huku wakinyong'onyea kutokana na kuwakosa wazazi wao kwa muda mrefu. Qatar ambayo imeratibu mabadilishano ya watoto hao imeendelea kuandika historia ya kuleta maridhiano na amani baina ya pande hizo baada ya mapema mwaka huu kusaidia watoto takriban 22 waliokuwa mateka nchini Russia kurejeshwa nchini Ukraine. Pamoja na maridhiano hayo kufikiwa, Ukraine imeibuka na kudai zaidi ya watoto 20,000 walipelekwa Russia bila maridhiano ya wazazi wao tangu vita hivyo kuanza. Kuondolewa kwa watoto hao kutoka Ukraine kunaweza kupelekea viongozi wa Russia kuchukuliwa hatua ya kukamatwa kwa Rais Vladimir Putin na Kamishna Maria Belova kutokana na madai ya mahakama ya kimataifa. Mahakama hiyo ilisema imepata sababu za kujiridhisha na kuamini kuwa wawili hao walihusika na uhalifu wa kivita na kuwahamisha na kuwasafirisha watoto nchini Ukraine kinyume cha sheria za kimataifa. Wakati mahakama ikitoa uamuzi huo, Moscow imekanusha mashtaka hayo na kuwahamisha watoto na kutoka maeneo ya mapigano kwa ajili ya kulinda usalama wao. Ikumbukwe kuwa Russia na Ukraine zimekuwa kwenye vita tangu Februari 2022 kufuatia uvamizi wa pande zote na kutokuelewana, ambapo zaidi ya Warusi na Waukraini milioni 1 wameuawa na wengine kujeruhiwa tangu vita hivyo kuanza. Hadi sasa inasadikika kuwa uwezo wa kijeshi wa Ukraine uko hatarini kufuatia uchaguzi wa Donald Trump kama rais ajaye wa Marekani, ambapo Trump amedokeza kuwa anataka kumaliza vita hivyo ambavyo wengi wanaona vinahitaji suluhu ambayo itakuwa hasara kwa Kiev, licha ya Marekani kuipatia Ukraine msaada wa kijeshi wa zaidi ya dola za Marekani bilioni 6.1 tangu mwaka 2022 mzozo huo ulipoanza. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi ni Timo Thirugoi.